Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na chukua tahadhari na masala mazima ya uzinifu. Zina, ndugu zangu katika imani, imekuwa ni swala la kawaida. Yaani imefikia hatua yule ambaye hazini watu wanamshangaa katika jamii. Inafikia hasa upande wa wanamume, inafikia mwanamume anawaambia wanamume wenzake kwamba hapana, mimi ningali mzima, yaani tangu kuzaliwa sijawahi kukutana na mwanamke. Watu wanashangaa eti haiwezekani, labda utakuwa sio mzima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na unakuta baadhi ya wazazi Allah tabaraka wa taala waongoze, wanawahimiza mabinti zao waende kufanya kazi ya umalaya. Binti anaenda kuzini huko, anahongwa, akishapewa pesa ndio anaemea. Yule anaemea yule kwa sababu ya kazi ya uzinifu, baba anafurahi, mama anacheka, anawaambia wadogo zake wengine, angalia fulani ndio ana akili. Allahu akbar. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati al-Isra katika aya 32 anasema ya kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Msikurubii zina. Si kuzini, kuikurubia, usikurubii, kaa mbali kabisa na zina. Lakini zina wallahi imekuwa ni mtihani. Inafikia watoto wadogo mashuleni wanafundishwa namna ya kutumia kondom. Mashuleni ni mchanganyiko, watoto wa kike na watoto wa kiume. Mwalimu anawafundisha kwamba kuna hii kondomu ipo hivi, unatumia hivi, mwanamume unaivaa hivi, kuna kondomu ya kike mwanamke unaitumia hivi kwa ajili ya kuziwia mimba. Subhanallah. Sasa wale watoto wanajaribu, sasa wamekwisha fundishwa, wanajaribu. La ilaha illa Allah. Unakuta watoto wadogo wangali shule ya msingi, mwanafunzi angali darasa la 4, la 3, la 4, ameshajua mapenzi. Ameyatoa wapi? Kafundishwa na mwalimu. Mtihani. Gesti zimekithiri, zimekuwa nyingi, hamna mpangilio, hakuna masharti. Mtu anaingia saa 6 usiku, 7 usiku, anaingia na mke wa mtu, anaingia na mtoto wa jirani. Yule ambaye pale kwenye istikbali, muhudumu, karibu kuna chumba, vyumba vipo. Ye muhudumu pale chini ana boksi kubwa limejaa kondom. Kila anaingia nampa kondom 7, kondom 9, kondom 5, ndio kazi. Wakati mwingine gesti ni ya Muislamu, hamna mpangilio, hamna masharti. La ilaha illa Allah. Wallahi unachuma madhambi. Weka masharti. Yule atakayekuja hapa, akija ni mwanamume na mwanamke wamefuatana, aje na cheti cha ndoa. Weka mpangilio ili gesti uliojenga isiwi ni sababu ya kupata laana ya Allah tabaraka wa taala. Katika Uislamu gesti hazijakatazwa kwamba watu wasijengi gesti, nyumba za wageni, nyumba za dharura, hapana, hujakatazwa, lakini weka utaratibu katika nyumba yako. Wale wahudumu kazi yao ni kufua tu maji mania ambayo watu wamemwaga mle, wanaenda wanafanya kazi, wanafua gesti ya Muislamu. Umetoka Aisha unapitia pale gesti kuangalia leo kumepatikana ngapi, ndio kazi. Unakusanya hizo hela ndio unaenda nazo Maka kufanya ibada kweli, na pesa chafu chafu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, zina wallahi imekuwa ni swala la kawaida. Hata picha ambazo tamthilia watu wanaangalia, uhuni umejazana. Na makafiri wanafanya harbu barida, vita baridi. Hawaji na silaha itu atakuua atafanya nini, hapana. Wanaingiza vita ndani ya majumba yetu. Mke anakaa pale na watoto wa kike na wa kiume, wanaangalia picha, ima ni za Kiswahili au picha za Kizungu, wanaangalia pale. Inafikia katika picha watu wanaona kabisa, waangaliaji, mke wako yupo, shemeji yake yupo, kaka, dada, majirani wakati mwingine wanaangalia pale. Inafikia kipindi kwenye picha pale anakuja mwanamume anampiga kisi mwanamke, watu wanaona mke wako yupo na shemeji yake yupo hapa. Watu wanakumbatiana, watu wanaingia ndani, wanafunga mlango, wanaonyesha namna watu wanavyovua nguo.
Na wanaonyesha namna watu wanavyopandiana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, subhanallah. Na baya zaidi kuna wale ambao wanauza mambo ya nini? Mambo ya CD za ajabu ajabu, CD chafu. Subhanallah. Tumwambia nini Allah tabaraka wa taala? Watu wanaharibika kwa sababu yako wewe. Allah tuhifadhi, Allah tulinde, Allah tunusuru, Allah tupe mwisho mwema. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.